Kuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Wakati huu ni wakati mwafaka kupokea chemsha bongo. Hivi unajua kuwa miaka ya watu huwa inaliwa? Ndio swali ambalo nilikuuliza, na wakati mwingine unaweza nijibu au ukakosa kunijibu. Vyovyote vile, lakini ni vizuri kufahamu kwamba miaka ya watu huwa inaliwa. Yaani kuna vitu mambo yanatokea kwenye maisha ya mtu na miaka inaliwa, na unajikuta umepoteza muda mwingi sana. Watu wanapoteza muda. Hata leo hii kuna watu ambao watapoteza muda wakifukuzia vitu ambavyo havitawasaidia, havitawajenga, vitu ambavyo wakikuja kukaa chini baada ya miaka 10 wanajiuliza, by the way, what was I doing? Yeah? Haujaongeza elimu yako, haujaongeza mapato yako, haujafanya, hauja invest chochote, umepoteza muda na unajikuta umepoteza muda mwingi sana, na imesababishia kushindwa kupiga hatua. Watu wengi hawapigi hatua kwa sababu miaka yao inaliwa. Moja ya vitu vinavyokula miaka ya wengi ni mahusiano. Yaani mtu baadaye uinvest kwa vitu ambavyo watu wameinvest kwa mahusiano. Nazungumza sana sana na vijana. Vijana wengi wanainvest sana kwa relationship. Ya? Watu wengi sana vijana wanainvest sana kwa relationship badala wa invest kwa projects. Ya? Hai, usiseme kwamba huja invest kwa relationship. Hata mimi kuna kipindi ambacho nimeweza sana kuweka akili yangu hapo sana. Ya? Wakati ambapo natarajia kwamba nataka kwamba nikamuoa huyu mchumba na hivyo, lakini haikuwa na hata sikumuoa. Ya? You invest so much on a relationship than investing on other things. Nilipogutuka na kutoka kwenye ule usingizi, nilianza kuinvest kwenye vitu ambavyo vitaweza kunipatia tija kwa miaka yangu hapa duniani na hata kwa miaka ya watoto wa watoto wangu. Where now the focus is. Yeah? But there are people who invest so much in relationship, wanasahau sana kuweza kuinvest kwa vitu ambavyo vinaweza kuwasaidia. Sana sana relationship ambazo nazungumzia ni you are pursuing this lady, you are pursuing this man, you want this man to be your husband or to be your wife, and it maybe it ended up like that. Haukumuoa na hakukuoa. Ndio, yani kuna watu miaka yao imeliwa kwa kuwa kwenye mahusiano ambayo yamewapotezea vitu vingi sana. Unakaa kwenye mahusiano ambayo yanakupotezea vitu vingi sana na hutoki kwenye usingizi. Ya, kuna watu ambao waliwekeza kwenye mahusiano ya watu kiwango kikubwa sana, na mwisho wamejikuta mahusiano yameishia njiani. Hoja kufikia kuna watu ambao wamesomesha watu lakini hawakuwaoa. Mtu anapofika kwenye umri ambapo namna hiyo ashamaliza masomo yake, anamwambia nataka ni pesa yako ni ngapi nikulipe? Sikuhitaji tena. Mbaya zaidi kuna watu ambao wanakuja kwenye mahusiano na wewe wakiwa kwenye hatua ya kimkakati. Wapate tu hiyo degree. Wakishapata hiyo degree umewasomesha basi wanaondoka. Ya, wakilenga kukupotezea muda na kufaidika kisha wanaondoka. Ya, vijana, invest kwenye vitu ambavyo vitakupatia tija. Mahusiano, watu kuinvest kwenye mahusiano. Unapeleka mtu sijui Dubai, unapeleka mtu sijui Zanzibar, unakimbiza mtu wa Amerika, mnapanda kwenye ndege, unapiga mapicha. Mwisho wa siku ikifika wakati ambapo umefilisika, they leave you, watakuacha. Unajikuta umetokewa na jambo hili. Ya kwanza hakikisha kuwa huo ni ukurasa unaofunga haraka sana. Ya. Unakutana na vitu kama hivi. Hey, sasa unazungumza na mtu umekutana naye kidogo sasa nitumie ka 500 na kupima. Kidogo utatuma ka 500, ka 1000 utatuma. Ka 2500 utatuma. Na si mke wako. Ya, ka 10,000 unatuma. You are investing in that person now. Kitambo kuja kugundua amekula 100,000, 200,000, amekukula pesa ya kununua simiti. Amekukula na si mke wako. Ya people mpaka unashangaa, ya kidogo mpaka gari. Hey, unamfungulia duka wakati ambapo mke wako yeye anajikuna, ya hana mbele nyuma. Usiendelee Na kulia kila siku. Pili, jitahidi kuanza maisha mapya haraka kadiri unavyoweza. Kadiri unavyoweza. Kuna maisha baada ya maumivu. Usihitimishe kuwa ndio umefika mwisho. Wamekugonga. Sasa ukigongwa unabakia mahali ambapo umegongwa ama unasonga mbele, unapanguza makamasi ukisonga mbele. Mbele kuna furaha inakusubiri. Ni ile utoke pale ukiwa na funzo. Najua kuna mafunzo ambayo unaweza pitia kupitia maumivu, ndio unakaa chonjo huko mbele. Ya? Unakaa chonjo. Unakaa chonjo. Kwa sababu kuna watu miaka yao imeliwa. Ya? Mtu akiangalia hivi amekula pesa yenye ingenunua shamba. Shamba tu hivi tu mtu shamba imemezwa. Ilikuwa inamezwa tu pole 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 pole. Kwa kipole shindano inaingia pole pole. Ya? Na iguzi mfupa. Wanunua magari. Lakini imemezwa tu na watu kwa sababu relationship. Una invest kwa nini? Ni kama kujenga kwa reli. Itabomolewa. Unajua kipindi fulani nilikomboa kwa reli, na hapo nilikawa nimeajiri pale wafanyakazi wangu. Biashara yangu ilikuwa ina boom. Nilikuwa na wafanyakazi zaidi ya 10. Nimeweka pale, mambo yangu yameanza kujipa. Hata wakati nilifukuzwa kazi sikuwa inaniuma kichwa kwa sababu nilikuwa niko na plan B. Plan B nikakuwa plan A. Mwezi wa 6 tarehe 24 nilifukuzwa kazi. Tarehe 1 Oktoba the same same year, reli inagongwa. Biashara yangu ikagongwa. Sasa ukiinvest kwenye relationship na si mke wako ni sawa na kuweza kujenga kwenye eneo sio lako. Wewe umeenda pale kwenye riverbank, unaenda kuweka pale nyumba hata kama umenunua hiyo shamba. Wakati ambapo watakuja wanasema wanapiga bomoa bomoa kwa sababu uko kwenye riverbank, utabomolewa. Hata kama ni gorofa inaenda chini. Ona mtu anaamua kwenda kujinyonga. Ona mwanajeshi mmoja alikuwa amejenga gorofa imekuwa kubwa. Hata aje pata rendi ya siku moja, iligongwa. Groundwork. Aliamua kujinyonga. Badala ya kujinyonga si uanze tu upya. Can you begin afresh? Lakini una begin ukiwa uko na akili. Mbele kuna furaha inakusubiri. Yeah? Hauanzi kwenye mtego sasa ile kwamba ni mtego wa kwanza. Mbele kuna furaha. Na hiyo ndio sehemu ya Chemsha Bongo.